Kwa hivyo hata wewe kumwomba Mungu, naomba baraka zile na mashamba yale na utajiri ule, Mungu atakupa, lakini anakuangalia umepata urithi.
So you too, should you pray to God? I have these blessings. God will give you.
Sasa je, utatulia kwenda kumheshimu yeye?
But he's looking at you. You've got the inheritance. Will you settle down?
Wengine wakishafanikiwa huku ni elifu, huku ni elifu, mipango ya kando.
Maybe after you succeed, you go to affairs out of marriage.
Haya, umepewa urithi na Baba Mungu, mke si kitu, amekuwa hana maana sasa.
Now you've been given the inheritance. The woman is nothing unto you. She's no longer worthy to you.
Sasa Mungu anashangaa, umedai urithi nimekupa, biashara ile niombeni, mtaji ule, leo umepata, unatoroka nyumbani mwa baba, nyumbani mwa baba mwa kuheshimu mke, unatoroka, naanza kumuita si wa maana.
Now God is surprised. You've requested for the property I've given you. I've given you this business, the capital. Today you've received it. You run away from the father's home, honoring your wife. You run away. You start calling her worthless.
Haya, vipi?
How?
Mungu anashangaa tena, mbona?
God is surprised again.
Haleluya!
Hallelujah.
Umedai urithi, amekupa gari lile, chombo kile.
You've requested for your inheritance, this vehicle.
Haya, unaowatia ndani si mama tena, ni wasichana kwenda nao Malindi na wapi na wapi na wapi.
Now then, the ones you carry, not your wife anymore. Girls going with them to Malindi and other areas.
Kule kubarikiwa na kufanikiwa si dhambi, ulidai wewe kama mwana mbele za Mungu.
Prosperity is not sin. You requested, you are given.
Lakini sasa hayo ufanyayo sasa.
Now what you are doing after.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mjue hilo liko,
So, you should know that is happening.
mjue hilo liko.
You should know that is happening.